Zimewasili Doha, Qatar kabla ya mechi yao ya kirafiki dhidi ya Qatar Alhamisi hii. Timu hiyo ambayo bado inajaribu kupata nafuu kutokana na marufuku ya FIFA itatumia mechi dhidi ya Qatar kama mizani ya kujipima nguvu kabla ya mechi za kufuzu kwa Kombe la Mataifa ya Bara Afrika na Kombe la Dunia. Harambee Stars inayoongozwa na nahodha Michael Olunga itarejea nchini kwa ajili ya kumenyana na Sudan Kusini mnamo Septemba 12 katika uwanja wa kimataifa wa Nyayo. Na mtazamaji, nahodha wa Harambee Stars Michael Olunga ana hamu kubwa ya kukabiliana na wachezaji wenzake watano wa klabu ya Al Duhail wakati Harambee Stars itakapomenyana na Maroons ya Qatar siku ya Alhamisi, lakini amethibitisha kwamba urafiki wao utatengwa katika mechi hiyo ya kimataifa.
Itakuwa ni competition poa sana, na walishaniambia kutakuwa na urafiki, so mi pia niliwaambia kutakuwa na urafiki na itakuwa ni mechi poa sana, na believe tutakuwa na pia enough support ya Kenya wenye wako Qatar. A lot wamekuwa really interested in the game. Itakuwa ni opportunity poa pia kutuweza kucheza kwa this kind of environments, kwa sababu ukiangalia setup ya ball ya Africa, tunaenda kucheza away maybe Ivory Coast, tunaenda kucheza away Gabon. So hizi ni environments zenye ni hostile pia, na lazima tuweze kuhandle this kind of pressure.
Timu ya taifa ya voliboli.